Kajenjere Online TV, bado tumesalia hapa hapa katika maonyesho haya ya Nane Nane hapa mjini Morogoro, na hapa tupo katika banda la Kajenjere Trading Company Limited ambapo linapatikana vitu tofauti tofauti ambavyo ni nishati mbadala, na hapa naiona mikaa pembeni yangu ambayo ipo, na hii mikaa inazalishwa kwa teknolojia ya kawaida sana, lakini kwa kujifunza zaidi tuko na mwenyeji wetu hapa ambaye atatueleza kwa namna ambavyo mkaa huu unapatikana. Kaka, habari za saizi?
Salama bana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Ningeomba ujitambulishe, wafuatiliaji wetu wa kipindi hiki waweze kukufahamu.
Kwa jina naitwa Masudi Mohamed, mjasiriamali wa mkaa nishati mbadala na mafuta ya nazi.
Sasa hapa mpo kwa ajili gani?
Hapa tupo kwenye banda la Kajenjere kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane na kujaribu kutoa elimu kwa wananchi ili wenyewe waipate hiyo elimu na kujaribu kutunza lengo kutunza mazingira.
Naona hapa kuna mkaa ambao mnakuwa mnautengeneza. Mkaa huu unatokana na nini?
Mkaa huu unatokana na mabaki ya mimea, ambayo mabaki ya mimea haya ni taka kavu ambazo zimezunguka majumbani, zimezunguka viwandani, zimezunguka viwandani nani na sehemu zingine zote za jiji. Taka hizi zenyewe, tukisema taka kavu ni vifuu vya nazi, mabunzi, ambazo taka hizi zimetuzunguka, tunafanya kama usafi wa mazingira. Hizi taka zenyewe tunazichakata. Kuchakata kwake tunatengeneza litoti. Kuna kitu kinaitwa litoti, tanuri kwa ajili ya kuzichoma. Tuna carbonize. Tukishazichoma zenyewe tunaingia kwenye hatua ya kutengeneza poda. Hiyo poda tukishakuwa tumeitengeneza, tunatafuta mabaki ya miogo. Tukisema mabaki ya miogo tunamaanisha kwamba maganda yake, yale maganda yenyewe tunayaanika na yenyewe tunayaponda ponda, kisha baada ya hapo tunapata poda pale, unga. Ule unga tunauchemsha jikoni, tukishauchemsha tayari, ukishakuwa umeiva, tunautoa, tunakuja kuchanganya na lile vumbi, tunachanganya vizuri, tunapata ule mnato, ile gundi, bainda. Tukishaigundisha tunapeleka kwenda kuanika, kisha tunapeleka jikoni kwa ajili ya matumizi. Sifa ya huu mkaa unawaka masaa 3 bila kuongeza, tofauti na mkaa wa miti. Mkaa wa miti unawaka saa 1.5.
Na kwa mkaa huu unaweza ukatumika kwa muda wa siku ngapi?
Mkaa huu unaweza ukatumika endapo kutegemea na mapishi yako unayopika. Unatumika ndani ya masaa 3 kadri unavyokuwa umewasha jiko lako. Ukishawasha ujazo, ina maana kama jiko lako linajaza kilo 1, kilo 2, sisi tunauza kwa pakeji yetu tunauza shilingi 700 kilo moja. Ni bei nafuu zaidi kwamba kila mmoja aweze kuutumia, na sisi tuondokane na ukataji wa miti, tutumie mkaa unaotokana na mabaki ya mimea.
Njia gani ambazo huwa mnazitumia kwa ajili ya kuweza kuhifadhi huu mkaa?
Huu mkaa tunahifadhi kwenye fungashio rahisi tu, kwamba tuna banda hili banda tunahakikisha kwamba lenyewe halipitishi maji au unyevunyevu, ndipo hapo sehemu tunapata sehemu ya kuhifadhia huu mkaa.
Upi wito wako kwa mwananchi mwingine tu ambaye ashawishike kwa ajili ya kuweza kutumia mkaa huu ambao unatokana na nishati mbadala na sio kuanza kuharibu misitu na kadhalika?
Sisi tunamshukuru kwanza Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kufungua milango ya wakulima na wajasiriamali kwa ajili kwamba tutunze mazingira. Ni ushauri wangu wananchi wote waje banda la Kajenjere, waje waone, wajifunze, ili tutunze mazingira yatutunze. Nchi yetu inageuka kuwa jangwa na mvua tunapata za zisizokuwa na tunapata mvua chache kwa mwaka. Lakini endapo kama tutatunza mazingira, ina maana mvua tutapata mvua nyingi, tutapata chakula kwa wingi, na tutakuwa tumejifunza kutunza mazingira kwa kutumia nishati mbadala ambazo taka hizi zimetuzunguka majumbani mwetu na viwandani.
Kwa kupitia mashine hizi ambazo ndo mnatumia kwa ajili ya kuweza kuzalisha hii mikaa ambayo ninaiona hapa, huwa inachukua muda gani mpaka mikaa hii kuweza kukamilika?
Asante, hii mikaa haichukui muda mrefu. Ni kwamba kitendo tu cha kusema kwamba ukishakuwa kwa siku, kama uzalishaji umejiandaa kwamba kwa kuzalisha kwa siku unaweza ukazalisha kilo 500, kilo 400, inategemea na wewe nguvu yako ya kuzalisha. Hautumii nguvu na haichukui muda mrefu. Kuna nini? Kitu kikubwa zaidi kwamba kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo, kama kutakuwa na jua, ina maana kwa siku hiyo unaweza kuanza kutumia huo mkaa.
Hayo ndiyo ambayo yanapatikana katika banda hili la Kajenjere Trading Company Limited, ambapo tumeona kuna mkaa wa asili kabisa ambao unaweza ukaanzishwa hapo kwa kutumia nishati mbadala kama alivyoelekeza hapa mwonyeshaji wetu ambaye ndiyo mwenyeji wetu wa eneo hili kwa kuweza kutufunza zaidi, na tumeyapata mengi sana. Hivyo endelea kuwa pamoja nasi kwa matangazo mengine yanayoendelea kufuata. Hivyo usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini vile vile kushare page yetu ya Kajenjere Online TV.